Wa maisha haya. Ndiyo maana utaona Qur'ani kwamba inasema walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwamba tutakupeni mitihani, tutakupeni majaribio katika yale mambo ambayo yanayotia hofu na uoga katika mfumo wa maisha yenu, lakini hatukuyafanya hayo isipokuwa ni kwa ajili ya kukuangalieni ni yupi atakayeishi katika dunia hii kwa mujibu wa taratibu alizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yupi atakayeishi katika maisha haya kwa kufata kanuni alizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf, lakini waljui, na mtapata mabaya njaa, wa naqsin min al-amwali wal anfus, lakini mali zenu zitapungua, wal anfusi, pamoja na watu wenu wa karibu wataondoka, wathamarati, lakini pia na matunda yatapungua. Wabashiri sabirin, lakini wape bishara njema wale ambao watakaofanya uvumilivu. Watu gani? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni wale ambao pindi wanapopata majaribio kama haya, pindi wanapopata mitihani kama hii, pindi wanapopata majanga. Mathalan, umeondoka na basi halafu unafika njiani unapata ajali, baadaye unahukumiwa kwamba ni lazima tukate mguu wako au tukate mkono wako au tukate miguu yote miwili ili upone. Alladhina idha asabatuhum musiba, ukipata majanga kama hayo, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa haya yote haya katika falsafa ya Uislamu hayakuja isipokuwa ni kwa ajili ya kupata mitihani ambayo inayotujaribu sisi, kutuonyesha kwamba imani yetu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikoje, imani yetu imesimama vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika jamii yetu wako wale ambao hatujapatwa na mitihani kama hiyo, kwamba wewe unaishi na una uwezo ukala na unatembea na unafanya shughuli zako vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku wako miongoni mwetu hutaka kuwanyanyapaa wale ambao wamepata mitihani hiyo, kana kwamba wao sio sehemu katika sisi wala sisi sio sehemu katika wao, wala hatutekelezi haki zao za kimsingi kwa mujibu wa nadharia aliyotufundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo ni mambo ambayo yalikuwepo kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu hawa waliopata majaribio kama haya walikuwa hawathaminiwi, walikuwa hawaonekani kama ni watu. Lakini tazama falsafa ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ulemavu ambao anao mwanadamu leo hii, ni lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameutaja katika Qur'an. Ukirejea katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Alafu mbele inaendeleaje? Summun bukmun Kwamba japokuwa waliotajwa hapa muradi wake ni wale ambao wamekinzana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila wanavyo.